Sukari iko hapa, sukari iko hapa.
Madhi, leo ni wewe ndio unatufunza kupika, si ndio?
Na mimi nakaanga chini hata sijui wananiitia nini.
Mtu mwenyewe ajiongezee kushinda.
Eh?
Mandazi
Wewe ni kutufunza tu.
Mimi nimepika miaka hiyo yote nimechoka na jikoni.
Itedoga mandazi.
Sasa umesema leo wasichana ndio wapike.
Itedo.
Rika ndogo hii.
Mimi sipikangi hata ninawaonyeshanga tu fanya hivi fanya hivi.
Itedo. Oh.
Wakati unaniona hapa jikoni,
Inya nyaka kando.
Eh.
kazi yangu ni kupanga, lakini zamani nilikuwa napikanga.
Sasa wewe ni sasa umeretire.
Ah, nimeretire mimi hata saa hii.
Sasa kazi ya wageni umetuachia.
Pia haka mandazi kakule. Kana kuchukua video.
Lakini kanajifunza tu.
Mafuta natumia mingi. Lakini kama ni mandazi.
Umechukua?
Lakini mazizi unaona unatufundisha hata kama hatujajua mzuri.
Ai. Wewe ni chamo keki.
Na si utumie baba Doyo.
Chenye kiko ni kuambia watu saa ile
Eh.
Tumia baba.
upishi ni kali, naambia mtu fanya hivi fanya hivi.
Hii karai.
Karai iko nini wewe weka strong tea.
Naweka strong tea.
Wapi mwalimu akuni mwenye alikuwa ako hapa?
Anakuja baada sijui ameenda.
Usema podo yeni.
Mwalimu ameenda wapi? Nitaharibu kazi. Wapi Karo?
Karo ndio ticha ticha.
Si mimi niko on job training na sioni mwalimu wangu ameenda wapi?
Mimi sijui penye ameenda.
Ameacha student peke yake aje?
Naita tu mingi.
Anakuja, anakuja.
Anakuja?
Uwekee nani nyingi, usifanye strong.
Na wewe utaweka hiyo yote upeleke wapi?
Leo amesema mimi niko job training sasa.
Mwenye ana nini?
Kando.
Haya, wewe pika.
Eh. Ako wapi?
Nifungue.
Kwa wageni.
Aida, chukua yaka katoto ya ndazi.
Oi. Linda. Nilikuwa nianze wapi? Si ni hapo?
Eh, si ni hivyo tu.
Gini mako koro gine.
Ama hiyo ni kubwa?
Ah, si kubwa, si utaikata.
Si hapo sawa? Hapo.
Mm.
Kumbe huku ndio mama anajifunzanga kazi.
Mm.
Bado nafikiri anajifunzia wapi? Si hapa labda hata kuna mwenye alikuja ajui kunini.
Na yeye anakata kama mtu anaogopa.
Mimi hata sijui kutengeneza mandazi.
Eh?
Anakata kama kitu kinasikia uchungu.
Ako sawa.
Pana bembeleza.
Eh, leo si nafunza kupika maandazi mimi.
Ako sawa.
Leo amesema mpaka ninjue.
Sasa ataenda kuchukuliwa pale akitoa, si ndio?
Sasa utaenda
Alafu apost.
Sasa hii
Umechukua video?
naona
Ni video?
kata kiasi hiyo.
attachment kwako kwa nyumba.
Eh? Sasa ni shule attachment kwa nyumba. Aki oye.
Eh. Sasa uko shule.
Sasa niko shule. Lakini hii kozi si mbaya. Siku moja tu na nimejua njua kidogo. Eh?
Hii kukata hii haina shida, kukanda ndio
Kukanda.
Hapa sasa ungekuja
shule.
Eh, so unaona hiyo ilikuwa kubwa.
kuganda.
Oh, mwalimu haikuwa alikuwa anaongea sikujua. Analeta wanafunzi wengine hapa.
Hapa wamama wengi wamejua vitu
Eh?
Analeta wanafunzi hapa.
mingi.
Na leo wanafunzi ni wengi wanafunzwa, kumbe si mimi
Kwa hii jikoni.
Ah.
peke yangu.
Unaona hii jikoni?
Mwalimu umeacha mwanafunzi.
Mwanafunzi aliacha peke yake hata hajui anafanya nini.
Wamama wamejua vitu mingi sana.
Mimi ni yenye sijajua.
Hata kuna wenye hawakuwa wanajua chai inafaa usiweke majani direct.
Ah. Eh, hiyo nami najua kwa nini.
Chai mmesema inafanywa nini kwanza? Nisiharibu hiyo.
Hiyo unaweka nini? Unaweka chai majani kando alafu unachunga kwa nini?
Unaweka majani kwa kikombe,
Eh.
Ama kwa jagi.
kwa jug, ina depend na chai.
Eh.
Unachota hiyo chai moto,
Eh.
Unamwaga ikiteremka kwa chai.
unamwaga. Ikishakuwa hapa utaona ikitani, unachukua kichungi unachunga kwa ile chai.
Ukimwaga chai yako haitakuwa
Mahali maziwa inachemuka.
Mm.
Eh.
Sasa majani yendi, sasa unachota tu chai ikiwa hivi.
nini? Chai itabaki tu kuwa hivi, haitakuwa black.
Oh, hata ikae hapa 3 hours itani black.
Hata the whole day.
Itakuwa black.
Mm.
Hiyo ni mafunzo ingine sijawahi jua.
Na simuwekee huyu mtoto mandazi.
Nataka kumpea chai.
Hata chai kidogo tu kwa nyumba unaweza pika tu hivyo.
Ukijisikia sasa, si hapo kwa attachment kwako.
Si hata kwa yako kwa nyumba tu unapika hivi.
Ah, sasa ni kilasi attachment kwa nyumba.
Mm. Kwa attachment kwako.
Kukanda unga ndio hujui, hujakuja kujua. Mimi nilikaa hapa nikiangalia tu.
Oh, hiyo ndio sijashika.
Babote anaenda. Hebu uliza hii mzee yako anaenda.
Hawezi enda baba Doyo kula mama.
Si mimi namuona anapanda pikipiki.
Huyu anaenda tu, hawezi enda.
Na mwalimu mwingine alienda wapi? Aliacha student.
Mwalimu Wini.
Si ni nini moja?
Huyu ni chief.
Haya, shika panga sasa hii.
Kichungi ni moja. Kichungi ni moja.
Mwalimu mnaacha mwanafunzi peke yake bwana.
Winnie si yako. Winnie, hatu concentrate hapa.
Yes. How are you?
Uliacha mwanafunzi peke yake akikosea kosea.
Mwanafunzi ameshajua, naona kama anafanya vizuri, ndio maana nimenyamaza. Mwanafunzi amekuwa qualified.
Mnaniambia nakata kidogo mara kubwa.
Alafu amjaangalia naye mpishi. Rangi yake ni ya mandazi inafanana.
Enda uchukue huko video ya mpishi.
Watu wako mbali hao.
Ile yenye inatoka huko pale kwa sufuria.
Baba Mary.
Baba Maria Kosangi.
Leo wageni watajienjoy kweli. Mtu anakuwa sawa.
Watafurahi hiyo mandazi.
Kazi imekuwa mingi sana. Imekuwa mingi kabisa.
Nilikataa kwenda kuona videos drama. Sasa vile wanafurahia ikinini. Kaere. Mary.
Huyo ni madhe wetu huyo.
Mama Mary.
Madhe wa kutufunza upishi.
Mama Mary imetosha.
Madhe wa kutufunza upishi.
Iko sawa.
Wacha nikule moja.
Iko sawa.
Nataka kama keki keki. Keki keki.
Nakwambia huko ndio watu wanakuzangwa. Mnaenda kanisa mkimaliza mnaenda class.
Unaona tekda hii jikoni?
Siku ya Sunday ni mafunzo.
Nimefunza wamama vitu mingi sana.
Nyama nilijua chakula unaosha alafu unaweka tu ndani usiweke maji. Ama ilikuwa aje? Mama Mary, uliniambia nyama tunapika aje?
Nini? Kuku. Maji.
Ilikuwa nyama.
Nyama.
Nilikuwa nafanya hapo kalulu zangu.
Si unaosha? Unaweka kwa sufuria.
Wengine waoshi.
Oh.
Kuna nyama ingine wengine hawaoshi.
Sasa mimi nilikuwa nafanya aje Berry?
Na sheria yenyewe haistahili nyama ioshwe.
Naweka maji ndani yachemke.
Kuna wengine wanasema ioshwe. Nyama haifai kuoshwa.
Haifai kuoshwa. Unaweka.
Ni wewe ndio siku ile ulituambia.
Namwaga maji ya kuboil. Acha kikataa kitunguu yako na nyanya yako. Hii jikoni imefunza mama vitu mingi sana.
Huku unaweza ukapika kila kitu tamu hata kama hujui upishi.
Si uongo.
Mimi nilikuwa naekaga maji atichemke nayo ndio utoe.
Nyama ina turn white. Inakuwa ladhaless.
Oh, nyama inafaa iwekwe umesema nini kidogo?
Maji kidogo.
Ukiweka mingi inakuwa tasteless. Amesema
Ama aje ukiosha tu.
Lakini si amesema mara nyama ingine haifai kuoshwa.
Ukiosha inakuwa tasteless.
Mimi najua nyama haifai kuoshwa. Mimi nimefanya vibaya. Lakini unaweka tu, unaweka maji kidogo.
Hizo nyama zinashikashikangwa ni hizi hivi.
Unasema nini madhe?
Inashikashikangwa ni hizi hivi nikose kuosha.
Anasema ati nyama inashikashikwa na hizi sasa ioshwe tu.
Ikiwa shikwa na hizi nikose kuosha. Inafaa nioshe kwanza angalau. Lakini ikiwa fresh.
Ndio inataka hivyo, lakini nyama kwa wapishi wenyewe
Haifai kuoshwa.
Wale wa catering.
Catering hawaoshangi nyama.
Hata wabucha hawaoshangi.
Waosha.
Lakini madhe amesema nyama lazima aoshe.
Mimi
Hataki hiyo maizi ndio amezoea hiyo.
Veneza kidogo tu nitawasort.
Tumezoea kuosha.
Unajua watu wanasemanga wamama wakiwa jikoni wanamalizanga chakula. Unajua wanafikiria tumekulia chakula huku tukamaliza.
Wanafikiria hivyo lakini
Wanasemanga hivyo.
Kuja toto.
Lakini hakuna.
Kuja.
Unaweza kuwa jikoni na utoke njaa.
Kuja hapa.
Huyu ni wa nani?
Sikuje.
Wangu.
Hata kama ni wanani akuje.
Smart sana.
Na kangine nikaona hapo kakilala chini. Hiyo mingine iko wapi?
Mwalimu, si mimi nimeshika sasa attachment, nimesema niende kwa nyumba.
Haki ya Mungu.
Bwana, hujamaliza kazi.
Ah, attachment. Umesema mafunzo ni hapa. Attachment umeniambia mwezi nipea attachment. Attachment ni kwa nyumba. Sasa mimi nimejua kupika mandazi sasa.
Attachment ingine kuja hiyo next week but one. Kuna attachment ingine.
Oh, sawa, next week but one nikuje tunajifunza kupika mandazi ya manyumba.
Sasa utaganda unga.
Uganda unga. Eh? Tumeng'ang'ana lakini mwalimu wangu uliniacha bwana. Kuja uone kama iko sawa.
So unakuja kuganda.
Kuja uone kama nimetengeneza mzuri.
Si iko sawa.
Next time unakuja kuganda.
Hata hujashika uone kama nilifanya.
Ebu. Hii ni nono.
Mwanafunzi.
Watapanua.
Unaona sasa?
Kuja karibu mwalimu, unajua mwalimu ako mbali. Sasa mimi ananifunza nikiwa mbali.
Sasa pale tena kuna shida.
Mwalimu ananifunza nikiwa mbali, mara nimenonisha.
Nafaa aende
Ameenda mbali. Sasa wapi
Haya, chukua hii tena.
Baby.
Hiyo. Usipanue sana kiasi hivyo. Alafu hii pia. Good. Hajakuja, mimi sijamuona.
Hata ibaji yule nani yule baba yake hajakuja.
Hajakuja.
Walikuwa nani na Bishop.
Oh, walienda na Bishop mahali.
Wanakuja na Bishop.
Akuje.
Oho.
Anakuja.
So Bishop anakuja.
Oh, sasa oh, nikiweka hivi hii ngumu itakuwa mbaya.
Bishop
Bishop ati Haiivi haraka, inakula mafuta, inaweza toka mbichi.
Ikiwa mzito hivi itakuwa mandazi mbaya. Oh.
Eh.
Vene.
Mama Bayo.
Leo niko shule jamani.
Veneza.
Hata
Kaa hapo nikuletee
Leo
ni vizuri kuingia jikoni.
chai.
Leo ameniambia lazima niingie
Wachana na Beki, wachana na
Sasa si
jikoni.
yeye.
anunuliwe soda.
Leo mama amesema hakuna mama atakaa bila kujua
Unaweza itwa mahali kuja unipikie mandazi. Unapata kamia yako.
Unapata kamia?
Eh, unapata kamia yako.
Kumbe ni biashara tu.
Na sasa hawa wenye wanaitwaga Si ndio?
Unapata pesa.
Ama hata kama mko na hao wapishi karibu na wanakuchukua.
Juu unajua kupika, si ndio?
Eh.
Na napata pesa yangu.
Si sasa wakishalipwa
Si wanakukanja yako.
Ala. Kumbe usiniambie mama anasema huko kwenye na mimi sina habari.
Haya haya.
Eh, kwa hivyo hakuna kutegemea pesa ya kupewa. Kama hata hii mkono peke yake imenipea pesa sasa hii nimejaa kupika.
Sasa na wangapi wanaitwaga, unapata tu mtu ako kwa nyumba na anaitwa kuja aende apike chapo mahali na analipwa.
Eh.
Kiasi nione si drone. Tunaweka majani, tunaweka nini sukari kweli?
Watu wanakuliaga vitu hizi Tekla,
Kwani Melissa?
hata chapo.
Strong tea unakunywa bila sukari?
Lakini sasa nimeshaiva.
Alikuwa anasema ashote awekee sukari kwa kijiko.
Hapana.
Shosho nimejua sasa.
Hiyo maji ni mingi.
Umejua?
Eh, shosho nimejua mimi.
Max umepewa.
Max nimepewa attachment, ameniambia niende nyumbani.
Hii mwalimu yako hii.
Amesema attachment niende nikafanyie kwa nyumba yangu, nipike nipike mpaka nijue.
Eh.
Eh?
Mtoto akule yenye ijanunuliwa kwa barabara.
Eh.
Unajua mimi sipendi mandazi ya barabara,
Eh.
Uliza mama Bayo.
sikudanganyi, si maringo.
Oh, kwa hivyo tupikie watoto mandazi kwa nyumba, tuache kuwanunulia mandazi.
Ah, mimi napikaga kwanza kupika. Naamuka tu saa 11.
Eh.
Nakanda nikiwashikisha jiko. Ah, kitambo jiko iwake, mafuta iwake, mandazi imekuwa. Mi sipendagi mandazi ya barabara.
Na watoto wako wanakula kitu fresh.
Eh, hata chapo napika asubuhi. Mi hakuna kitu yenye ati nangoja mpaka sijui saa ngapi.
Alafu unajua chakula ya nyumba haikuangi kidogo.
Eh, kitu yenye imepikwa.
Eh, nimeshukuru juu nimejua kupika mimi.
Eh,
Sasa sinaweza nao mkono kidogo, alafu sasa hiyo attachment nyingine kwa nyumba.
eh, attachment ingine
Hata chai nimejua kumbe vile napika chai si vile inafaa ipikwe.
Ujipange kwako sasa. Si vile inafaa ipikwe.
Si mmeniambia ati majani iwekwe kando ndio mimi nilikuwa niweke naweka majani kwa chai.
Direct.
Alafu nakoroga inakuwa chai, kumbe sio hivyo.
Hiyo umeanguka mtihani.
Eh, kumbe mama anajua kitu bwana. Hii maneno mnasomea wapi?
Kukaa na wamama ni mzuri.
Eh.
Kukaa na wamama ni mzuri.
Mmenifunza leo.
Umoja
Eh? Ni nguvu.
ni nguvu.
Ah, sawa, nimeshukuru sana.
Haya.
Eh, asante.
Kiingia.